Naam, kikosi cha timu ya Simba kikifanya mazoezi yake ya mwisho kukaribiana na mechi ya kesho kwenye tamasha la Simba Day dhidi ya Kenya Police. Hayo ni mazoezi mepesi mepesi ambayo wanaanza nayo katika siku hii ya leo. Kama unavyoona wachezaji wapya wamejiunga na wachezaji wengine ambao walikuwepo siku zote kufanya mazoezi kama unavyomwona Anset Haula, unamwona Ismail Tule, unamwona Duchu, unamwona Neo Maema, unamwona Kelvin Nashon, unamwona Libasse Gueye, wachezaji wote unavyoona, unamwona Ino Luemba, Lucien Dirok, ya Morris Abraham, ya, kama unavyoona hapo ndugu mtangazaji. Ya, ni mazoezi mepesi mepesi ambayo wanayafanya. Yes. Mtazamaji, kama unavyoona mazoezi mepesi mepesi, unamwona Chama yule, unamwona Elie Mpanzu Kibisawala, yes. Nickson Kibabage, unamwona Ismail Tule, unamwona Jabal Libasse Gueye.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, hapa ni kwenye dimba la Uhuru tukiona kikosi cha mnyama Simba Sports Club akifanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa tamasha la Simba Day ambapo watakipiga na Police Kenya ya kule nchini Kenya. Kama unavyoona hao ni wachezaji wa klabu ya Simba, wachezaji ingizo jipya na wengine ambao wapo klabuni kwa muda mrefu kabisa. Tunamwona Dickson Kibabage akiwa fit kabisa akifanya mazoezi yake ya mwisho katika mchezo wa kesho dhidi ya Police Kenya. Tunamwona Lucien De Rock, tunamwona Ibrahim Doumbia, alizungumzwa sana na mashabiki na wapenzi wa soka juu ya uwezo wake alioonyesha kule nchini Rwanda kwenye pre-season ambapo wamepata michezo kadhaa na pia amezifumania nyavu vilivyo. Tunamuona pale kuna Clatous Chama akiwa mbele kabisa akiongoza mazoezi haya ya klabu ya Simba kwa mchezo wa kesho. Vile vile tunamuona Mbegu ya Mbegu akiwa na kikosi cha Simba Sports Club akifanya mazoezi yake ya mwisho. Kama nilivyokujuza hapo, kesho mnyama Simba Sports Club atacheza dhidi ya klabu ya Police Kenya kutoka kule nchini Kenya, ambapo wao watafanya mazoezi yao ya mwisho mnamo majira saa 1 za usiku hapa hapa. Hili dimba la Uhuru ambapo kama linavyoonekana amefanya marekebisho ya hali ya juu kabisa na linapendeza kwa kweli, linapendeza na kama unavyoona shughuli zinaendelea. Hii yote ni kuelekea siku ya kesho kwenye siku ya Simba Day. Mapema kabisa mashabiki na wapenzi wa soka watakuwa hapa kwa ajili ya kupata burudani, kwa ajili ya kushuhudia sajili zao, kwa ajili ya kushuhudia wachezaji wao wapya na wa zamani kwa kile ambacho wamekifanya muda wote wa pre-season wakiwa kule nchini Rwanda kwenye michezo kadhaa ya CECAFA Kagame Cup na kwenye michezo kadhaa ya kirafiki ikiwemo na ule ya El Merreikh ya nchini Sudan. Naam, tunaona hapo moja ya benchi la ufundi akitoa maelekezo. Tunamuona naam kwenye dimba la Uhuru, mazoezi ya mwisho yanaendelea ya mnyama Simba Sports Club, mazoezi yao kujiandaa na mchezo wa kesho, mchezo wa kwenye Simba Day dhidi ya Police Kenya ya kule nchini Kenya, ambao wao Majira ya saa 1 za usiku ndio atakuwa kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kufanya mazoezi. Tunawaona maingizo mapya na wale ambao wameshasalia katika klabu kwa msimu mmoja ama mingi nyuma. Tunamwona Ibrahim Doumbia amezungumza sana huyo, mchezaji machachari kabisa, amefanya mengi ya kufurahisha na ya kuwapa matumaini mashabiki wa soka ya kule nchini Rwanda kwenye pre-season. Pia tunawaona wachezaji wengine, tunamuona Jabala ambaye huyu ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Msimbazi akiwa na uzi wake wa mnyama akifanya mazoezi yale ambayo kocha wao anawaelekeza kufanya katika muda huu. Wachezaji wote wa klabu ya Simba Sports Club wako uwanjani hapa isipokuwa Captain Shomari Kapombe ambaye amepata injury kule nchini Rwanda kwenye mchezo wa kirafiki, mchezo wa CECAFA Kagame Cup wakiwa wanakipiga uwanjani. Na upande wa pili wa uwanja kwenye goli ni mashabiki. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Mnyama Simba Sports Club. Hawa Mnyama Simba alipo nao wapo. Hawa hawana baya kabisa, wanafanya vizuri kabisa nje ya uwanja kutoa hamasa, kuleta vibe na kuleta kile ambacho mashabiki wanapenda. Hawa vibe lao ndio linapelekea mashabiki kujaa uwanjani. Vibe lao linapa hamasa wachezaji, vibe lao linatoa burudani nje na ndani ya uwanja kwa wapenzi wa soka ambao wanakuwa uwanjani katika muda huo. Tuna kapu la magoli, hii ni tawi la klabu ya Simba. Pia tunamuona Maboko, tunaona na wengine wengi ikiwemo Mzaramo wakiwa wanatoa vibe, nyimbo za kufurahisha na mdundo wa kupendeza kabisa hapa.